Ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa zile makala za Creus Nicholaus. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena, kwani ni fursa pekee kuiona siku nyingine. Leo karibu tena katika mwendelezo wangu wa mada nazozitoa kupitia social media zangu Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yangu. Unaweza kwenda pale na ukasubscribe. Leo nitakuwa nikizungumzia kuhusiana na financial pathway. Kama nilivyokuwa nikikwambia ndugu mtazamaji, nitakuletea mada hii. Sasa ni wakati na twende tukajue katika financial pathway kuna nini. Katika mfumo wa fedha kuna mifumo au tunasema njia. Yaani naposema pathway, yani ni njia, labda mimi nasafiri natoka Dar es Salaam naenda Arusha. Kwa hiyo katika mfumo mzima wa fedha, kwa hiyo kuna mifumo au kuna njia. Sasa ni muhimu sana kujua ili uweze kutoka eneo moja katika mafanikio ya kifedha. Na ili pengine niweze kueleweka vizuri, kuna wanazuoni baadhi wengi wameandika pia kuhusiana na mambo ya kifedha. Hasa hasa miongoni mwao wengine ni wa hapa Tanzania na wengine nje ya nchi wameandika. Sasa katika financial pathway kuna vitu vya aina tatu, yani katika mifumo muhimu ambayo unatakiwa ujue kuhusiana na fedha. Jambo la kwanza ni namna ya kutengeneza fedha, kwa maana how to create money. Wengi sana tunaikimbia na tunaitafuta fedha, lakini hatujui inatengenezwa vipi. Kwa hiyo fedha imejikita katika mambo makuu mawili kama sio matatu. Moja, unaweza ukafanya biashara, lakini pia unaweza ukawa umeajiriwa au unaweza ukawa unafanya uwekezaji. Lakini pia fedha pia hapo ni namna ya kuitengeneza fedha, how to create money. Lakini kuna kipengele kingine pia nitataka tukijue kwamba how to protect, unaweza vipi ukailinda fedha yako. Kwa hiyo kuna mifumo muhimu ambayo tunatakiwa tuijue, lakini pia namna gani ya kuzalisha fedha, how to multiply your money. Yani leo na 10,000, kesho niwe na 12,000. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu mtazamaji ukajua maeneo hayo na ili ukapata mafanikio kama wengine wanavyofanikiwa. Labda tujue namna ya kuitengeneza fedha ni namna gani naweza nikatengeneza fedha. Katika ulimwengu namna dunia ilivyoumbwa, kuna namna mbili za mtu unaweza ukatengeneza fedha. Cha kwanza unaweza ukafanya biashara. Lakini cha pili unaweza ukawa ni mtu ambaye pia unajikita katika mambo mbalimbali ya kishauri, kitaalamu, labda unaweza ukawa consultancy, labda mambo ya afya, unaweza ukawa consultancy, labda mambo ya ujasiriamali, unaweza ukawa consultancy, mambo ya kilimo. Hiyo sasa ndio namna ya kutengeneza fedha. Lakini hiyo fedha sasa umeshaipata, unatakiwa uilinde au to protect your money. Cha muhimu zaidi inabidi utembee katika mifumo. Kwanza uwe na usajili, labda tuseme kama ni biashara uwe na leseni ya biashara. Lakini pia ni muhimu pia ili ujue kwamba biashara ili iweze kukua inahitaji iwe katika mfumo na njia. Labda mfano tuseme tengeneza plani ya biashara yako, business plan uwe nayo labda miaka miwili, mitano, miezi 6, siku, itakupa matokeo ambayo ni mazuri. Lakini pia jambo la tatu ambalo pia ni la muhimu, namna gani unaweza ukaizalisha pesa au to multiply your money. Na hii pia wanazuoni wengi wameandikwa kuhusiana na hilo swala. Mmoja wa watu walioandika hiyo ni mwandishi mmoja anaitwa Olomide, ni mtu wa Nigeria, pia ni lecturer na ni mtaalamu sana mambo ya kifedha. Ameandika sana kuhusiana na hilo pia, na waandishi wengi hapa Tanzania wameandika na wanazuoni wameandika. Kwa hiyo ni muhimu pia kujua hayo maeneo ili uweze kupata mafanikio ya kifedha, na pia zaidi na zaidi itakupa mafanikio ambayo yatakuwa ni sahihi na ni endelevu. Kwa hiyo nikusihi ndugu mtazamaji ambao unanifuatilia katika chaneli zangu zote na mitandao yote ya kijamii, endelea kunifuatilia, endelea kutoa comment, endelea kusubscribe YouTube channel yangu ya Creus Nicholaus inapatikana. Lakini pia endelea kutoa comment na kushare ili tuendelee kuzalisha maarifa kwa wengine na kutengeneza amani, kwamba wengi sana tunajua kwamba fedha ndio inayoleta furaha, lakini fedha pia inakupa uhuru wa kuweza kuamua na kupanga. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine.